Nani sehemu ya tatu. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani. Simulizi hii imejaa visa na mikasa kusisimua. Simulizi inayoelezea maisha halisi wanayopitia baadhi ya watu wenye vipato vikubwa, watu wenye uwezo mkubwa kiuchumi, watu ambao wana uwezo wa kununua kila kitu katika ulimwengu huu, lakini sio upendo wa dhati kutoka kwa watu wanaowahitaji. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Nelson amepewa taarifa kutoka kwa mtu ambaye alijitambulisha kwamba alikuwa ni jirani wa Melissa, kwamba anamfahamu Melissa maisha yake yote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini kingine kilichomstaajabisha Nelson ni kwamba Melissa si yule ambaye alikuwa anamdhania kwamba ni mwanamke wa kipekee, mwanamke wa kitofauti, mwanamke ambaye anajitunza hadi siku atakapobahatika kufunga ndoa. Nelson anaendelea kusema kwamba baada ya kupokea taarifa ile na kumpigia simu Melissa, nilimdanganya Melissa kwamba anaenda Dubai, lakini ukweli ni kwamba sikuwa na safari yoyote ya kwenda Dubai. Nilitaka kutumia nafasi hiyo ili nimchunguze Melissa kila hatua anayoifanya na anayoipiga na Johnson ambaye anasema ni kaka yake. Basi zoezi langu likaanza rasmi, zoezi la kumchunguza Melissa. Kwanza nikabadilisha gari ya kutembelea tofauti na gari ambalo Melissa amelizoea. Safari yangu ya kwanza ilianzia dukani kwa Melissa. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi jioni. Niliamua kwenda dukani kwa Melissa kuangalia ni nini huwa kinaendelea. Nilipaki gari pembeni, kichwani nilivaa kofia kubwa ambayo ilifunika uso wangu, kisha nikavaa miwani, hata kama Melissa akibahatika kuniona asinigundue kiurahisi. Pembeni ya duka la Melissa kulikuwa na mgahawa ambao walikuwa wanauza vitu tofauti tofauti. Basi nikafika pale mgahawani pasipo mtu yeyote kunigundua kwamba mimi ni Nelson. Melissa alikuwa ndani ya duka akiendelea kuhudumia wateja, lakini baadaye nililiona gari nililomnunulia Melissa likipaki mbele ya duka la Melissa. Nikajiuliza, kama Melissa yupo ndani ya duka, ni nani ambaye anaendesha gari lake? Pia nakumbuka nilimwambia Melissa gari asimpe mtu yeyote aendeshe zaidi yake, kwa sababu ukimpa mtu aendeshe hawezi kuwa makini kama ambavyo utaendesha wewe mmiliki mwenyewe. Lakini pia nilimpa masharti Melissa kwamba ikitokea amepata dharura na anataka kumpa mtu gari, basi ni vyema kunijuza mapema, hata kunifahamisha kwa njia ya simu, lakini hakufanya hivyo. Nikajipa moyo, huenda Melissa alisahau kunijuza kulingana na ubizi wa kazi. Basi nikawa nasubiri mtu ashuke kutoka katika lile gari ili nimfahamu ni nani anaendesha gari la mpenzi wangu Melissa. Basi mtu huyo akashuka, alikuwa ni Johnson, tena hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na mtoto ambaye kwa haraka haraka nilimkadiria umri wake ulikuwa kama miaka 5 hivi. Akili yangu ikakumbuka maneno ya yule dada aliyenipa taarifa za Melissa. Ni kweli mtoto yule alikuwa amefanana kabisa na Melissa. Nilishtuka kumwona mtoto yule. Wakati naendelea kushangaa, mara ghafla Melissa alitoka nje ya duka na kuja pale nje liliposimama gari. Mara kale katoto kakamkimbilia Melissa kwa furaha zote, huku kakitaja jina la mama. Kwa haraka kakaenda kumkumbatia Melissa. Nilimwona Melissa akiachia tabasamu pana huku akikunjua mikono yake kwa ajili ya kumpa nafasi yule mtoto amkumbatie. Baada ya kukumbatiwa, alimnyanyua yule mtoto na kumbusu katika paji lake la uso. Wakati yote anaendelea, bado mimi nilikuwa katika mshangao mkubwa, nikishangaa yote yanayoendelea pale. Niliona ni kama ndoto, huenda alikuwa ni maigizo. Nilijikaza kiume, nikaendelea kutazama kinachoendelea eneo lile. Nikamwona Johnson akisogea karibu na Melissa pia, akamkumbatia na kumbusu. Aisee, ama kweli dunia haina huruma. Yaani yote niliyomfanyia Melissa malipo yake ndo haya. Lakini akili nyingine ikaniambia bado ninayo nafasi ya kumchunguza Melissa zaidi ya hivi. Huenda kuna mchezo anachezewa. Labda Melissa amejua kwamba sijaenda Dubai, ndio maana ameamua kunifanyia haya ili aone nitachukua hatua gani. Kwa upande mwingine ni kama nilikuwa nimechanganyikiwa hivi, lakini bado nilikuwa nahitaji uthibitisho zaidi ya kile nilichokishuhudia. Niliamua kuondoka eneo lile pasipo mtu yeyote kunigundua, huku nikiwacha Melissa pamoja na Johnson na mtoto wao wakiingia dukani. Baada ya kukaribishana kwa furaha na bashasha tele, niliamua nielekee nyumbani ili nikapumzike. Nilipofika nyumbani sikutaka mazungumzo na mtu yeyote zaidi ya kuwa peke yangu. Japo baba ni kama alinishtukia kwamba siko sawa, akaniuliza, "Nelson, vipi mwanangu? Mbona sikuelewi siku hizi mbili tatu?"
Una nini kinakusumbua? Nikamwambia baba, sina tatizo lolote, labda tu ananiona niko hivi kwa sababu muda mwingi huwa anarudi usiku. Baba akaniambia, Nelson, unafahamu fika mimi ni babako mzazi, nimekulea tangu ukiwa mdogo, najua siku ukiwa na furaha, lakini pia nafahamu hata ukiwa na huzuni. Kwa hiyo mimi ni baba yako, nimegundua kwamba una tatizo. Haya, tafadhali naomba uniambie, siko tayari kukuona ukiwa katika hali hiyo. Maneno yale ya baba alinifanya niendelee kujisikia mnyonge. Nikamwambia baba, usijali, nikiwa sawa nitakwambia, hata usijali. Baba akaniambia tena kwa kunisisitiza kwamba kama mambo yamekuwa mazito nisisite kumwambia ili nisije nikajidhuru. Nilimwambia baba sawa, nimekuelewa. Basi baada ya kumaliza mazungumzo na baba, nikaelekea chumbani kuendelea na mambo yangu. Nakumbuka ilikuwa ni mida kama mishale ya saa 12 jioni. Nikaamua kumpigia simu Melissa kwa njia ya WhatsApp. Niliamua kumpigia video call ili nijue yupo maeneo gani kwa muda ule. Nikampigia kisha akapokea akiwa yupo dukani. Hello Melissa, uko poa? Niko poa Nelson, habari yako? Salama. Dubai wanasemaje? Mbona kama upo nyumbani kwenu? Nikashtuka Melissa kuniambia kwamba nipo nyumbani kwetu. Nikamwambia kwa nini? Mimi niko Dubai. Akasema nimeona mpangilio wa hicho chumba ni kama cha kwako. Nikakumbuka kuna siku nilimleta nyumbani kwetu Melissa, na siku hiyo nilikuwa najisikia vibaya. Hivyo Melissa nilimwomba anisaidie kunihudumia vitu vidogo vidogo, kwa kuwa nilijiaminisha kwamba yeye ndio mwanamke wangu ambaye atakuja kuwa mke wangu hapo baadaye, hivyo sikuwa na wasiwasi naye. Aha, kumbe mpangilio wa chumba umekuchanganya. Unajua Melissa, baba yangu na huku Dubai anamiliki nyumba. Hivyo basi nilimwomba anifanyie mpangilio wa chumba cha huku Dubai kama cha hapo nyumbani, ili nikiwa niko huku Dubai nijihisi nipo nyumbani huko Tanzania, na pia nijihisi niko na familia yangu. Au na wewe unataka uje huku Dubai uone chumba changu kilivyo? Nilimuuliza kiutani huku nikiendelea kumdanganya. Melissa akasema, ah, sawa, ila nyie matajiri bwana, mnaweza kufanya kila kitu kwa ajili ya furaha zenu. Haya, niambie unarudi lini Tanzania? Melissa akaniuliza. Nikamwambia narudi wiki 2 baadaye. Akasema sawa, na kusubiri mume wangu mtarajiwa. Nikamwambia sawa, mke wangu mzuri mtarajiwa. Lakini moyoni nilikuwa na maumivu makali yasiyoelezeka. Basi baada ya maongezi hayo nikakata simu nikalala. Nakumbuka siku hiyo nililala mapema sana. Tayari nilishakata tamaa kuhusu mahusiano. Kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumapili. Melissa huwa haendi dukani, anabaki nyumbani kwa ajili ya kufanya usafi. Nilipanga siku hiyo nikamshtukize, lakini pia niambie ukweli, yeye na Johnson wana uhusiano gani? Basi asubuhi ilipofika nilijiandaa mapema sana. Hata mama alinishangaa kwa nini niliwahi mapema kiasi kile. Mama akaanza kuniuliza, wewe Nelson, mapema hii unaenda wapi? Na sio kawaida yako, na sio kawaida yako kutoka asubuhi sana kiasi hiki. Haya, unaenda wapi? Ikabidi nimdanganye mama kwamba kuna rafiki yangu ambaye nimesoma naye huko nchini India. Sasa amefika nchini Tanzania jana usiku na hana mwenyeji hapa Tanzania, hivyo itabidi nikampokee wakati anaendelea kuangalia mazingira mengine. Nilimdanganya mama. Mama akasema, huyo rafiki yako wa kike au wa kiume? Nikamwambia mama ni rafiki yangu wa kiume. Mama akaniambia aha, sawa. Nikajua ni wa kike. Nilitaka nikwambie Melissa utamwachia nani? Mama akamaliza kusema huku akiweka utani ndani yake. Nikamwambia mama, ndio hivyo, acha mimi nimwahi mgeni wangu. Mama akaniruhusu kuondoka. Wakati nipo njiani, njia nzima nilikuwa nikimwaza Melissa, mwanamke ambaye nilidhani yupo tofauti na wanawake wengine, lakini kumbe wote ni wale wale. Niliwaza mengi sana, lakini akili yangu pamoja na moyo wangu ulikuwa unahitaji ukweli kutoka kwa Melissa. Ndiyo, nahitaji ukweli. Melissa, lazima uniambie ukweli. Kwa nini umenidanganya siku zote za uhusiano wetu? Niliendelea kujiuliza huku nikiendesha gari kuelekea nyumbani kwa Melissa. Ndani ya dakika 45 nikawa tayari nimefika nyumbani kwa Melissa. Kwa kuwa nilikuwa na funguo za dharura kuanzia za getini hadi za ndani, sikuwa na haja ya kumpigia simu wala kubisha hodi. Nilichokifanya ni kupaki gari pembeni ya nyumba ili asisikie kama kuna wageni wamemtembelea kwa asubuhi ile. Basi nikaanza kwa kufungua geti taratibu kabisa. Kisha baadaye nikaelekea mlango mkubwa nikafungua mlango pia taratibu, na baadaye nikaelekea chumbani. Pia nako nikafanya kama nilivyofanya milango mingine. Nikafungua taratibu mlango ule wa chumbani. Jamani, asikwambie mtu nilichokishuhudia chumbani kwangu, kitanda changu, kitanda nilichonunua kwa pesa zangu, nyumba niliyoijenga mimi Nelson. Nikamkuta Melissa akiwa amelala pamoja na Johnson, mwanaume aliyemtambulisha kama ni kakake Melissa.
Nilitamani ardhi pasuke, nijifikie chini nifiche hii aibu. Kuna wakati nilitamani iwe ndoto tu, nikiamka nikute sio kweli, yaani nikute Melissa hana mtoto wala sio mpenzi wa Johnson, bali awe wangu tu. Lakini tayari nilikuwa nimechelewa, kwani yote niliyoshuhudia yalijionyesha dhahiri kwamba ni kweli. Nilihisi miguu kuisha nguvu, kichwa kikapata kizunguzungu. Nikajikaza nikakaa katika moja ya viti ambavyo vilikuwamo chumbani mule. Basi taratibu nikajisogeza, nikaendelea kuangalia Melissa pamoja na Johnson wakiwa wamepitiwa bado na usingizi, wasijue kwamba tayari nipo mle ndani. Nikawa namtafakari Melissa na kukumbuka maneno yake kwamba yeye si mwanamke kama walivyo wanawake wengine, anauheshimu sana mwili wake, hataki uchezewe hadi siku ya kufunga ndoa na mtu ambaye atakuwa mume wake halali. Nikatafakari kisha nikacheka huku moyoni nikiwaza. Nikatafakari kisha nikacheka huku moyoni nikiwaza ni nini cha kufanya kwa wakati huo. Wakati naendelea kuwaza yote hayo, Melissa pamoja na Johnson walikuwa bado wamelala, hawaelewi kama nipo nawaangalia. Ikabidi niwashe simu yangu kisha niweke wimbo wa Lody Music wakubali. Baada ya mziki huo kusikika, nikamwona Melissa akifungua macho taratibu huku akifikicha macho yake vizuri ili apate nafasi ya kuona ni nani amewasha mziki wakati wao wamelala. Aliponiona tu alishtuka, tena mshtuko mkubwa. Aliita, "Nelson, haupo Dubai?" Nelson? Johnson naye alikurupuka huku akiangaza macho huku na kule kunitafuta Nelson, mimi nimekaa upande upi. Baada ya kuniona tu naye alishtuka. Ka, Nelson, si upo Dubai? Mbona upo humu ndani? Yaani dada Melissa alisema anaogopa kulala peke yake, nikaona nije nimpe kampani kwa usiku wa jana. Johnson alichanganyikiwa, akawa anatoa maelezo ambayo hayana kichwa wala miguu, huku Melissa akisema kwa uso wa aibu, "Nelson, umenidanganya, si ulisema upo Dubai?" Kwa sauti ya upole nikamwambia Melissa, "Usijali mpenzi wangu Melissa, unakumbuka kuna siku nilikwambia tutaenda wote Dubai? Basi ile siku ndio leo imetimia. Kwa kuwa nilikuwaga nimeenda Dubai na mpaka sasa nipo Dubai. Kwa hiyo kama na nyinyi mnaniona hapa, basi wote tupo Dubai." Melissa. Nilimaliza kucheka kwa kicheko chenye dharau na maumivu makali ya moyo. Nikamwambia Melissa, "Kwa nini umekuwa wewe? Kwa nini umenifanyia hivi? Kosa langu kubwa ni lipi mpenzi wangu nililokufanyia hadi kustahili kufanyia yote haya? Kwa nini kuniambia ukweli kwamba unipende bali unampenda mwanaume mwingine ambaye ni Johnson? Ni kipi ambacho sijafanya kwako Melissa? Au kwa kuwa nilikuheshimu, niliheshimu maamuzi yako na hisia zako ya kuto kukugusa mwili wako hadi siku ya ndoa? Au nafikiri sijakamilika? Mimi ni mwanaume Melissa, mwenye kila sifa za kuitwa mwanaume, ambaye nina uwezo wa kufanya chochote ambacho mwanaume yeyote lijali anaweza kukifanya katika ulimwengu huu. Nilikuheshimu mpenzi wangu, sikutaka ujutie kuwa na mimi, sikutaka nikuchoke mapema, nikutumie kabla ya ndoa. Lakini ni yapi matokeo niliyoyapata? Ni haya mnayoyaona hapa. Eti Melissa, Johnson ni mdogo wangu, ulishindwa hata kunionea huruma mwanaume mwenzio, hata kwa kuniambia ukweli. Kama mimi Melissa ameweza kunifanyia hivi leo, vipi kuhusu maisha yako ya baadaye? Unahisi atakuwa mwaminifu kwako? Najua kwamba mna mtoto mdogo, lakini tabia ni kama ngozi, huwa haitoki. Hata kama ataacha leo, basi atakuwa amepumzika tu. Siwezi kuisemea mioyo yenu, lakini mimi ni mtu wa tofauti sana. Pamoja na yote mlionifanyia, sitowafanyia chochote wala kuwalipisha kitu chochote ambacho nimewafanyia katika maisha yenu. Gari yangu nitalichukua, nyumba yangu pia nitapangisha, kwa sababu nilikujengea, nilijua utakuwa mke wangu siku za usoni, ila kwa kuwa haikuwa bahati, basi haina shida, nimekubali. Zawadi nitakayokuachia Melissa ni biashara ya duka la nguo niliyokufungulia wewe, na wewe Johnson, duka lako la spare za magari nimekuachia. Kuanzia sasa na muda huu sitaki kuwaona tena katika nyumba yangu, ondokeni. Na kwa kuwa bado hamjajiandaa, kesho jioni nisiwakute katika nyumba yangu, na kama mnataka mnione hasira zangu ziko wapi, basi niwakute. Nilimaliza kuongea huku machozi yakinitoka. Ukweli niliumia sana. Niliongea kisha nikaplay tena mziki wa Lody Music linapotea. Wakati huo wote Melissa alikuwa analia tu, macho yake yalivimba kwa kulia huku akiniomba msamaha. Tafadhali Nelson, naomba unisamehe, nisamehe mimi Melissa, sikustahili kufanyia yote haya.
Mwanaume mwenye upendo wa dhati kama wewe. Ni kweli Nelson, nimeutumia sana uzuri wangu kwa walaghai wanaume wenye pesa kama wewe, lakini kwako imekuwa tofauti. Umekuwa tofauti na mwanaume yeyote niliyowahi kukutana naye hapo kabla. Nelson, wewe ni wa kipekee. Sikulaumu kwa maamuzi yoyote utakayochukua dhidi yetu. Sisi ni wanyama, tumekutenda vibaya sana. Nafanya yote haya kwa ajili ya mtoto wangu asije kuishi maisha ya kutangatanga. Nelson, umenionyesha mwanaume wa kweli anatakiwa aweje. Nisamehe sana Nelson, nimekubali makosa yangu. Siombi msamaha ili turudiane, kwa sababu nimeshapoteza imani kwako. Naomba tu nisamehe kwa yote niliyokufanyia. Hukustahili kufanyia yote haya, ila naamini Mungu hamtupi mja wake. Kwa moyo wako huo uliokuwa nao Nelson, hakika Mungu atakupa mtu wa kufanana naye. Atakupa mwanamke mrembo mwenye upendo wa dhati atakayekupenda wewe kama Nelson na sio pesa zako. Kisha akamgeukia Johnson na kumwambia, halafu nawe Johnson, kuanzia leo na muda huu sitaki tena mazoea na wewe. Sisi tutabaki kuwa wazazi tu wa mtoto wetu na sio vinginevyo, kwa sababu nimegundua mwanaume wa kweli anatakiwa kuwaje. Haiwezekani kwa mwanaume anayempenda mwanamke wake akamruhusu kuwa na mahusiano mengine na mwanaume mwingine eti kwa kigezo cha kutafuta pesa. Nimegundua Johnson umenitumia vibaya, tena vibaya sana. Najuta kuwa na wewe. Kisha akanigeukia na kunitazama kwa jicho lililokuwa jekundu kwa wakati huo na kuniambia kwamba asante Nelson, umenifundisha nini maana ya maisha. Akanyanyuka pale kitandani kisha akavaa nguo, akaanza kukusanya nguo zake kwa ajili ya kujiandaa kuondoka. Wakati yote hayo yanaendelea, Johnson aliinamisha kichwa chini kwa aibu kisha akaniambia, nisamehe sana kaka, sina neno lingine ambalo naweza kulitumia ambalo litaponya jeraha kubwa la moyo ulilolipata, ila umenifunza kitu kikubwa kwa siku hii ya leo. Sawa, mimi naondoka, lakini sitalichukua lile duka la spare uliloniachia, sababu sitakuwa na amani tena ya moyo ya kutumia vitu vya mwanaume mwenzangu. Nitafanya kazi kwa bidii na mimi nipate cha halali. Baada ya hapo akaenda kwenye doa kabati na kutoa funguo za duka na kunikabidhi. Na hiyo ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani. Nelson tayari ameshashuhudia kwa macho yake kwamba mwanamke aliyemwamini hakuwa sahihi kwa upande wake. Je, ni nini ambacho kitaendelea? Je, Nelson atamsamehe mwanamke huyu au ataendelea na maisha yake? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani sehemu ya 4. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Nimpende Nani?